Mpwekesheni Allah kwa ibada, wala tushiriku bihi, wala msimshirikishe. Hakuna mola mwingine anayestahiki nyinyi mumwabudie zaidi ya Allah. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, wakamtaka muujiza. Tutakuamini vipi kama umetumwa? Wewe ni mtu kama sisi, tunakuelewa, wazee wako, nasabu yako, makuzi yako, kila kitu. Unatuambia lipi jipya ambalo wewe unalijua, wazazi wako hawalijui? Akapewa muujiza Nabii Saleh, akaufikisha kwa watu wake. Qad jaatkum ayatun min rabbikum, umekuja muujiza kutoka kwa Mola wenu utakaoonyesha kwamba mimi ni mkweli kwenye ninayowaambia. Muujiza huwa ni jambo lililokhalifu ada ya kimaumbile, hawezi kulifanya binadamu yoyote. Likitokea huwa linategemea likuze imani za watu, kile wanachomashaka nacho wakikubali. Huwa ni msaada kwa yule mtume wa Mungu aliyetumwa. Kafanya jambo si kwa uwezo wake, kuonyesha uwezo wa huyo aliyemtuma. Wenye akili huwa wanafahamu, wanakuja chini, wanalainika. Lakini wababe wanaendelea kupinga pale pale, kubwa watamsingizia mchawi tu. Wameomba muujiza, akawaambia qad jaatkum ayatun min rabbikum, kwa hakika umeshakufikieni muujiza kutoka kwa Mola wenu. Muujiza upo huo hapo. Muujizatun dhahiratun jaliyatun, muujiza wa wazi uko mchana kweupe unaonekana. Tadullu ala sihhati nubuwati, muujiza huu ni dalili ya kuonyesha ukweli wa utume wangu. Siwadanganyi ndugu zangu, na waambia kweli, nimetumwa. Katika vitabu au visa vya kihistoria tunaambiwa na muujiza wenyewe waliuomba wenyewe. Kama wewe ni mtume wa Mungu, tufanyie hichi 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 hichi. Je, kikifanywa mtaamini? Hapo kikifanyika hicho tutaamini. Kwa hiyo wao ndo walitoa maelekezo, kama wewe mtume wa Mungu, na kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu, atutolee ngamia kwenye jiwe hili. Jiwe lipo miaka mingi, limezoeleka. Likitendeka hilo mtaamini? Tutaamini. Mtume wa Mungu kaomba, kakubaliwa. Na Allah akiombwa jambo kubwa kama hilo, huwa na yeye huwa anatoa masharti. Anaambia, mmeomba jambo, nikilifanya atakayepinga baada ya hapo naangamiza. Mmekubali, tumekubali. Alimradi tunapewa sisi taswira ya tabia zetu sisi binadamu tulivyo. Wengine mashujaa sana, yani hata kama wangekuwa huyo Mungu mwenyewe anamuona wangepambana naye live. Hawaogopi, wanajihesabu wana nyenzo, wanayaweza. Kwa hivyo nabii wao akawaambia, hadhihi naqat qad jaatkum mawidha qad jaatkum ayatun min rabbikum, imeshawafika aya kutoka kwa Mola wenu, muujiza mlioutaka tayari huo umeshafika. Muujizatun dhahiratun jaliyatun tadullu ala sihhati nubuwati, huu ni muujiza wa wazi, uko kweupeni, unaonekana na kila mtu. Huu utaonyesha usahihi wa utume wangu, kwamba ninayoyasema si yangu, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo aliyenituma ndo anayefanya hichi kitu ambacho nyinyi mnakiona, sifanyi mie, mie sina uwezo huo. Kwa hiyo aliyenituma nimemuomba, kakuleteeni mlichokiomba, msipinge jamani, msibishe tena, endeleeni kukubali. Kama Musa na watu wake walipohitilafiana kwenye kesi ya mauaji, kaambiwa, mnaambiwa mchinje ng'ombe jike. Basi tena wakaingia hamkani, wakahoji, wakadadisi. Kwa hiyo na hawa nao wameomba jambo, wakaletewa ngamia huyo hapo wa maajabu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ngamia ni ngamia wa Allah, ameletwa kwa namna mlioiona wenyewe kama mlivyotaka, iwe ni muujiza kwenu. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Allah, lakum aya, Kwenu nyinyi ni muujiza ngamia huyu. Hadha bayanun lilmujiza, hilo neno hadha ni kubainisha huo muujiza wenyewe, si kitu kilichokuwa mbali, kiko mbele ya macho yao, wanakihisi, wanakigusa, wanakiona. Hadhihi naqatu, ngamia huyu, kaja ngamia tayari jike, ana mimba, kazaa mtoto, wanakunywa maziwa yake, wanamuona anakula, anatembea katika ardhi ya Allah. Muujizati ilaikum, huu ni muujiza niliyopewa mimi ni kuonyesheni nyinyi muniamini. Wa idafatuha ila Allahi, ngamia huyu kumwelekeza kumtegemeza kwa Allah, litashrifi wa ta'dhimi, ni kuonyesha sharafu na ta'dhima. Liannaha khuliqat bighairi wasitatin, kwa sababu huyo ngamia kaumbwa pasi na kutumia medium ya uumbaji. Ngamia huzaliwa na babake na mamake. Huyu kaja ngamia, wamemuona alivyotoka, hakukuwa na ngamia dume wala jike waliozaa mtoto huyu. Kaja ngamia mtu mzima tayari. Kwa hiyo kaitwa naqatullahi, ngamia wa Allah, kwa sababu kamuumba mwenyewe. Si katika wale ngamia ukasikia hawa wa fulani, hawa wa fulani, mwenyewe anachunga, wanabeba mimba, wanazaliwa. Wakaambia huyu ngamia wa Allah. Kaja kama mlivyomuona, ni muujiza kwenu nyinyi, muujiza kwangu mimi ni hoja ya kusadikisha ukweli wa maneno yangu kwenu. Sizui, nimetumwa kweli, na aliyenituma ndo aliofanya kitu hichi mnachokiona. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi kwenye aya hii kasema, akhraja lahumun naqata hina saaluhu min hajarin saldin. Nabii Saleh alayhi salam kawatolea ngamia watu wake kutoka kwenye jiwe gumu la siku nyingi, sio angalau udongo udongo, wasema alikuwa akafichwa mle for so long. Jiwe lipo miaka mingi wanalielewa, likatoka ngamia, ngamia jike, mtu mzima mpevu, tena kaja na uja uzito. Kwa hiyo ngamia wawili, mmoja ndani ya mwingine. Akaambia huyu ni ngamia wa Allah, muujiza kwenu ngamia huyu kama mlivyodai. Kwa hiyo baada ya tukio hili msiwe wabishi, mtakuja kuyatafuta yasiyotafutwa. Fadharuha taakul fi ardi llahi, huyu ngamia masharti yake mumuheshimu kama mnavyoheshimu wakwe zenu.